Na mechi nyingi nimeenda kuhudhuria kule za Simba, za Yanga, Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Kuna mechi za walicheza Simba kwenye klabu bingwa, amini walicheza klabu bingwa shirikisho, tumeona maajabu. Ndio utajua kwamba Yanga na Simba nani ambaye anatumia uchawi. Hivi nimuulize swali huyu ndugu yangu kwamba swali lako na kuuliza.
Swali lako hili.
Hujawahi kuona Simba naingia na paka uwanjani? Mechi ya cheza paka anatokea mweusi goli golini. Au hujaona? Kama hujaona sema sijaona.
Paka.
Ushirikina upo, ila sasa ndio maana nikasema tunazidiana wote.
Wanani sasa? Anacheza sababu navuta bangi, mimi ngoja nivute bangi. Mbona mwalimu anavuta? Wanapokwenda kujirusha huko, wanakula mashishi manini, madegani manini, mambo mengi. Sasa ikiwa kama mfano namchukulia mfano Azizi, labda Azizi Ki anakula nini ile wanahitaji watu wengine shisha, si shisha.
Shisha
Anakula hiyo. Na mwalimu anamwangalia anafurahia. Baadaye Azizi akija kwenye mechi, kwenye mazoezi huko ana drop. Sasa kosa litakuwa la nani? Jukumu la mwalimu ni ku maintain performance ya mchezaji. Isishuke, ampandishe juu. Naona bwana.
Kwa hapo Gamondi alifeli.
Hapo ndo alipofeli, ambapo kocha mzuri, kocha ambaye si upo Singida hapo, Singida United.
Lakini ni kocha mzuri. Unajua sasa hivi yuko timu gani? Yuko Singida.
Ligi.
Tutoke hapo. Azam nawakumbuka.
Azam nawakumbuka.
Walikupiga msimu uliopita.
Walitupiga ndio.
Wameshusha Florent Ibenge.
Kwa Ibenge kwenda Azam nafikiri ni size yake.
Eh?
Ni size kabisa. Sawa sawa, kwa sababu Azam amini kuchukua Azam kupata kocha kama Ibenge. Mimi imani yangu sasa ligi ile itakuja kuwa ngumu zaidi kwa sababu Azam kwanza wana hela, wana yani wako katika mazingira mazuri. Sasa akipata kocha bora anaenda kutengeneza benchi bora la ufundi. Kwa hiyo watasajili wachezaji wazuri zaidi ya wale ambao waliokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kocha Ibenge ni sahihi kwenda kufundisha Azam na ili Azam ije kuwa na yenyewe katika ushindani wa kugombea ubingwa, sio kuja kugombea nafasi ya pili na ya tatu.
Ligi unaionaje sasa? Hapa Simba Sports kuna Fadlu Davids. Young Africa kuna kitu kinakuja hapa.
Kitu kizito.
Anatajwa kocha wa
Wacha Lula, kuna mwingine, kuna Mfaransa nasikia anashuka.
Mfaransa.
Sasa huyo hizo nani
Hizo za ndani hizo. Tupe, tupe, tupe.
hizo achana nazo, siwezi kupa sasa hivi.
Tupe bana.
Hizo achana nazo, tuendelee hiyo unataka wewe sasa.
Haya, Yanga Mfaransa.
Kwamba
Tukae hapo. Si ndio?
Simba nani Azam, yes.
Simba kuna Fadlu. Azam kuna
Ibenge,
Singida kuna nani?
Gamondi,
Dodoma Jiji unajua kuna nani?
kuna
Anicet Makiadi.
Makiadi bado sana.
Hatari huyu kocha Makiadi.
Unapoweka watu wote hao, yani makocha hao uliowataja afu mfananishe na Makiadi tena wapi na wapi. Hao uliowataja ni makocha ambao wana viwango vya juu. Sema wanatofautiana yale zile, yani madaraja yao yanatofautiana, lakini ligi itakuja kuwa nzuri sana msimu ujao, na tunaombea tu wenzetu watani wetu wa jadi Simba wasajili, waache maneno maneno, sijui Mangungu kafanya nini, weka mzigo mezani, tafuta wachezaji bora. Sisi tunahitaji upinzani, sio tunafunga miaka mitano tunajifungia fungia tu. Sasa hatutaki biashara hiyo.
Aha. Miaka 5 au mara 5. Kuna tofauti kati ya miaka 5 na mara 5.
Mara tano maana yake anamaanisha mara tano. Tunajipiga hata miaka mitano sisi tunapiga tu wale. Kwani wana shida gani? Hata leo tukitoa tukashukuru tunapiga. Yaani wale kama vile ambavyo yani kuku wako alafu unamkimbiza wa nini? Wakati ambapo jioni anarudi kwenye banda. Ndio iko hivyo.
Tamshika tu.
Namkamata kiulaini tu unachinja basi. Ndio tunachokifanya sisi.
Sawa.
Wasajili wachezaji bora.
Tukae hapa kwenye usajili. Yanga mpaka sasa mmeshasikia fununu za mchezaji gani mnamhitaji?
Fununu na huyu mtu mmoja anaitwa Doumbia. Doumbia ni mchezaji mzuri nasikia. Hata tukiangalia clip zake inaonekana anaweza akatusaidia sana Yanga. Na kuna mshambuliaji mwingine na nafikiri anaweza akachukua nafasi, wanachuana na huyu Soa. Nani aje pale? Lakini mimi na imani kabisa huyo mwingine ambaye anaitwa sijui na jina lake nimelisahau kidogo, lakini mchezaji ambaye anaonekana anaweza akatoa changamoto zaidi kuliko ni Soa. Soa Faisal
Vipi swala la Faisal? Aje Yanga kwa hiyo atapata nafasi au akae huko kwa Ibenge au waende kwa Fadlu?
sina hakika kama Azam atakubali kumwachia Fei kwa sababu Fei, kocha Ibenge anataka kutengeneza timu bora na mchezaji bora lazima umbakishe ili uweze kutengeneza timu iliyokuwa imara, kwa sababu kama ukimwachia nani amini Fei aondoke aje Yanga au Simba, ina maana Azam itabidi wataanza kutafuta wachezaji wengine zaidi wazuri. Kwa hiyo ukishakuwa na Fei, ukishamwacha pale, unatafuta wengine wanajazia, unapata timu kikosi bora zaidi ya hicho ambacho kilichokuwepo.
Hichi kijiwe unatamba peke yako tu hapa. Hakuna watu wengine wa mpira kweli kwenye hichi kijiwe.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kunywa kahawa na nini tangawizi hapo mbele hapa kidogo.
Hebu tuzungumze na Faza kidogo. Faza, uko salama? Lakini kidogo tu tuzungumze. Uko salama Faza?
Mimi sipo huko.
Wewe sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira.
Sio mtu wa mpira, lakini si unafuatilia Simba na Yanga unazishuhudia. Eh? Ah, sawa. Nani mwingine wa mpira hapa? Maana unatamba peke yako tu hapa, kijiwe kizima hapa. Hivi hichi kijiwe hakina mwana Simba hichi?
Wanakuwa watu wengi sana naonaga hapa.
Eh.
Mimi nilikuwa nikipita pita hapa naona watu wengi sana na lakini bahati mbaya tu kwamba saizi wame kidogo wapo kwenye mizunguko yao hapa na pale. Lakini wapo wengi, wapo wengi.
Hivi. Eh. Hivi bro, ikitokea mechi ya Simba na Yanga hali inakuweje hapa kwenye kijiwe chako?
Anakuwa fresh, kuna watu, kuna upinzani na watu wanaongea fresh.
Wakiongea hapa wanapigana?
Ah, hawezi kupigana.
Eh?
Sababu hawezi kupigana, mpira ni furaha, sio ugomvi.
Sasa kuna muda mwingine mtu anataniwa mpaka ananuna. Yanatokeaga hayo.
Basi huyo sio shabiki wala sio mpenzi wa mpira.
Akafanya shughuli nyingine.
Eh, akafanya shughuli nyingine.
Unashangaa pale vurugu amebinua birika la kahawa.
Hapana, haijawahi kutokea. Kwanza anajitambua na mpira anaupenda vile vile.
Eh. Kwa ni kijiwe cha watu wastaarabu.
Eh, wastaarabu.
Wewe unakujua kama nani?
Jioni muuza kahawa.
Joni. Lakini hichi kijiwe nimesikia ni watu wa Yanga tu ndo wako hapa.
Ah, sio kweli. Watu wa Simba wapo. Sema sasa hivi wanakimbia kimbia kwa sababu mambo yao sio mazuri kivile.
Hawaonekani. Hawaonekani.
Hawaonekani. Kwa ndio maana unaona wanatamba Yanga tu.
Okay. Ah, bana tukupe tu mic endelee kutamba ndugu yangu. Kumbe wana Simba wenyewe wamekimbia.
Wengine wako huyu hapa bwana, ongea kidogo bwana.
Eh? Ah, kumbe yupo.
Wale Aviola.
Ah.
Hao wanaitwa Aviola.
Kama amekuja mwana Simba.
Mwana Simba kijiwe kizima anatamba mwana Yanga peke yake bana, kumbe wana Simba mpo.
Anatambeje kwa mfano?
Kijiwe kizima anatamba peke yake.
Anatambeje?
Eh?
Hiyo miaka yake.
Eh?
Hiyo miaka yaka wanayo nanilia.
Eh.
Wanaotegemea.
Eh.
Simba kiuwezo, yani kiufundi tupo sisi Yanga, Simba hatuwezi.
Kiufundi.
Kiufundi yani
Wanaweza kinini?
nje ya uwanja.
Ambao ni nini?
Miaka yaka. Kamati.
Hebu ngoja nikae katikati.
Kwenye kamati Yanga
Naomba nikae katikati. Naomba nikae katikati.
Miaka yaka.
Miaka yaka hiki ni hii miaka yaka hii miaka yaka ni hii miaka yaka ni lugha gani?
kwenye kamati Yanga wametuzidi, lakini tuweke mpira chini. Miaka yaka ni lugha za mitaani, lakini kwa upande mwingine tuseme kwenye upande wa tamaduni Yanga wametuzidi.
Mm. Mm. Eh. Yaani Yanga wanatumia sana shiriki au?
Ehe.
Mbona unazunguka sana?
Ah, ndio hivyo hivyo, shiriki ndio zinazowasaidia wao mpaka wanafika pale.
Kweli?
Ndio kweli. Sasa kama mtoto mdogo mimi nina uhakika.
Wewe una thibitisho gani?
Sababu mimi mwenyewe mkubwa. Naelewa.
Bwana.
Ya kweli?
Mimi kidogo niseme kitu kimoja kwa sababu kwa kuwa mimi natoka Dar es Salaam na mechi nyingi nimeenda kuhudhuria kule za Simba, za Yanga, Benjamin Mkapa.
Mm. Benjamin Mkapa. Mm.
Kuna mechi za walicheza Simba kwenye klabu bingwa, amini walicheza klabu bingwa shirikisho, tumeona maajabu. Ndio utajua kwamba Yanga na Simba nani ambaye anatumia uchawi.
Mm. Mm.
Hivi nimuulize swali huyu ndugu yangu kwamba swali lako na kuuliza.
Mm. Swali lako hili. Mm.
Hujawahi kuona Simba naingia na paka uwanjani? Mechi ya paka anatokea mweusi goli golini. Au hujaona? Kama hujaona sema sijaona.
Paka.
Ushirikina upo, ila sasa ndio maana nikasema tunazidiana wote, timu zote Simba na Yanga ushirikina upo.
Wa nani sasa? Anacheza nani?
Ndio maana ile mechi inavyopigwa, mechi ile inachezwa nchi nzima. Umecheki? Ile mechi inachezwa nchi nzima.
Kwa hiyo nyote mnatumia hizo shiriki.
Ila sasa kuna ile kuzidiana.
Kwa nyie hamna ufundi sana.
Simba kwenye ufundi, ndio maana awali nikakwambiaje, kwenye ufundi uwanjani tuweke mpira chini.
Mm.
Yanga Simba hamkuti. Ndio maana kimataifa siku zote sisi tupo juu kuliko Yanga. Umecheki?
Mm.
Timu za nje kwa Simba zinaiogopa, lakini timu za ndani kama hivi Yanga. Mwaka huu tupo tumepoteza ubingwa kwa kufungwa na Yanga tu. Mechi mbili ndio tumefungwa na hizo ndio zimezikosesha ubingwa.
Ile mechi ya Fountain Gate ya 2-2 haijapotezea ubingwa ile.
Achana na ile.
Mm.
Inaongelea kufungwa kama kufungwa.
Mm. Kupoteza mechi.
Mbili tu ambazo zote tumepigwa na Yanga.
Ndio mkubwa wewe.
Lakini tukija kwenye uhalisia sasa wa ligi imetamatika. Nyie mnahisi mbali na kufungwa na Yanga na vitu vingine mlikosea wapi?
Tulichokosea kwanza kwenye uhalisia, licha ya kuwa sisi tunapiga mpira, lakini kumbuka Simba hana sabu. Yaani kipanga kile kikosi cha kwanza ndio hicho hicho.
Mm.
Na mara kipata majeruhi hamna sabu. Kwa mfano tuseme Aua.
Mm.
Akishatoka Aua anamuingiza nani?
Si kuna Awesu pale.
Sasa chekishia, linganisha uwezo wa Awesu, alafu angalia upande wa pili wenzio wana nani. Yaani uwezo wa Awesu kweli ni mchezaji mzuri, lakini Kakaa sana nje.
Kuna Omari Omari pale.
Bado. Bado. Bado.
Kwa Simba mnahitaji kusajili sana.
Usajili, yani Simba pale usajili unatakiwa usajili wa maana.
Lakini mnakubaliana sasa kwamba uwezo wa kikosi cha Young Africa kiko juu, ni bora.
Hamna. Hamna. Yanga hamna ubora wote kusema kwamba ametuzidi sisi, hamna. Ndio maana ameishia robo.
Yanga si wanasabu sasa?
Sasa sikiliza. Wewe ukitaka kujua kati ya Simba na Yanga nani ana uwezo wake mkubwa, twende kimataifa. Mapema sana Yanga makundi kashatolewa.
Mapema tu walimdokoa asubuhi tu.
Vibaya, yani asubuhi hata umande haujakauka tayari kashapigwa, karudi nyumbani kupika nani nani.
Na ilikuwa nataka goli moja.
Kayani katangulia nyumbani kuisha habari yake.
Shughuli ana kimataifa.
Lakini sikiliza muziki wa Simba. Kwanza jina tupu Simba kimataifa watu wanaiheshimu.
Mpaka finali.
Yaani hamna lolote.
Yanga hamna lolote.
Hamna lolote Yanga.
Bana, ligi umeiona msimu huu unaokuja.
Msimu unaokuja utakuwa ni mgumu.
Yanga wanamshusha Mfaransa eti. Si umesema Yanga wanamshusha Mfaransa?
Ndio.
Mfaransa, Yanga wanamshusha Mfaransa, kocha Mfaransa. Wewe utabaki na Fadu huyo huyo.
Sasa tulia sasa nikuelekeze. Mpira sio kosa. Kuna mwaka fulani Barcelona iliwaka vibaya. Kusema kwamba kile kikosi cha Barcelona hata mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda kufundisha na kombe nikabeba.
Yaani wewe wangekupa timu ya Barcelona ungeifundisha.
Nilikuwa nafundisha na kombe nabeba.
Na kama ni kama ilivyo Yanga sasa hivi.
Kutokana na wachezaji waliokuwa nao kipindi kile.
Kwa ndio maana Barcelona ilifanya vizuri.
Hey, wachezaji kwa hiyo kocha sio hoja.
Kwa sasa hivi tukikupa Yanga unafundisha vizuri.
Yanga itafundisha. Yanga itafundisha kwa sababu uwezo wa kupanga ninao na wazee nyuma ninao.
Kwa nini? Kwa utakuwa na wazee afu unaweza kupanga kikosi.
Na uwezo wa kupanga kikosi ninao.
Na kikosi kikapata ushindi.
Na kapata ushindi.
Kwa nini sasa kinaweza kupata ushindi?
Sasa kinachofanya nani nipate ushindi? Kwanza wachezaji waliopo licha ya kuwa wazuri lakini pamoja na kamati yao, ndio maana nakwambia uhakika kupata matokeo unakuwa nao.
Ni ya moto. Hao kina mzee Mpili.
Akina mpira akina nani pale pana wazee kibao pale.
Kwani Simba hakuna wazee kule?
Wazee wapo, ila sasa wazee wetu sisi hawajakaa wakatulia pamoja. Yaani kuna mikutano wao.
Mzee Kaduguda unamjua?
Kaduguda namjua vizuri sana.